Ali Kamwe anasa kwa mtangazaji wa Kenya anayejulikana kwa jina la Azeezah, ambapo licha ya afisa habari wa klabu ya Yanga Ali Kamwe kufunga ndoa, lakini ameonekana kwenye ukurasa wa mtangazaji maarufu nchini Kenya anayejulikana kwa jina la Azeezah Wanjiru Hashim akimwaga mikopakopa kibao akiashiria kiashiria cha kupagawa kimapenzi kwa mrembo huyo, ambapo kitu hicho kimekuwa ni kitu ambacho kimewashtua watu wengi kutokana na kile ambacho aliweza kukionyesha, ambapo mwanadada huyo aliweka ujumbe wake kwenye mtandao wa Instagram, lakini baadaye Ali Shabani Kamwe akaamua kuweka emoji za makopakopa, kitu ambacho kilionyesha dhahiri kwamba amevutiwa na mwanadada huyo au huyo mtangazaji kutokea Kenya anajulikana kwa jina la Azeezah Wanjiru Hashim. Ikumbuke kwamba Ali Shabani Kamwe yeye ni mtu ambaye amefunga ndoa juzi tu hapa karibuni, yani kwa kifupi unaweza kusema hata honeymoon haijaisha kama ingekuwa inakaa kwa muda wa mwezi mmoja. Hivyo kufanya hivyo, wengi wakihisi kwamba pengine ni tamaa za vile ya wale vijana ambao hawatosheki na mwanamke mmoja, baada ya kuonyesha kuzama kimapenzi au kupagawa na muonekano wa mwanadada huyo. Mwanadada huyo Azeezah ambaye aliweza kuposti picha yake huku akiwa ameweka na caption, ambapo afisa habari huyo naye akaona isiwe tabu, akashuka chini kwenye eneo la uwanja wa kuweka maoni, yani comment, na ndipo ambapo akaonesha kwamba akaweka kiashiria cha kupagawa na kimapenzi kwa kuweka emoji za makopakopa, ambapo wengi waliashiria na wengi huashiria kwamba mtu akiweka emoji za mapenzi huonyesha za kopa, basi huonyesha kiashiria cha kudai kwamba huyu mtu amevutiwa nao au amependa vile alivyo au amevutiwa kimapenzi hivyo. Na Ali Kamwe akaonyesha kabisa kuvutiwa na madada huyo licha ya kuwa ametoka kufunga ndoa juzi tu hapo na mwanamke wake, hivyo wengi kuhisi ni nini ambacho kinaendelea kwa mwanadada huyo na afisa habari huyo.